Kukoma wala kukata tamaa. In the book of Luke chapter 18 verse 1, kulikuwa na mwanamke mmoja alienda kwa kadhi muovu, kila siku ako pale. Kadhi akasema, nitajibu huyu mama asije kunisumbua sumbua. Wacha nikuambie, unapaswa kuomba mpaka kingdom of darkness iseme anatusumbua na mwishowe atatuteketeza, mali yake tuliyechukua tumrudishie. Sasa maombi yako ijibiwe, maombi yako ijibiwe, sala zako ijibiwe, chochote unachouliza Mungu natangaza kaweze kujibiwa. Alijibu Shadrach, Meshach na Abednego, hata wewe atakujibu. Alijibu kanisa la kwanza yaitokea, na hata wewe akujibu. Alijibu yule mwanamke mjane, hata wewe akujibu. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyeyajua. Bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Hapo ndipo Daudi akasimama na akaenda kwa Bwana, akamuomba Bwana, akasema, je, niwafuate? Bwana akasema wafuate. Natangaza there is power in prayer. Omba utajibiwa. Omba asubuhi, omba mchana, omba usiku, omba siku zote. Maombi sio maneno tu, maombi ni silaha inayopenya mbingu ya kwanza, inapenya mbingu ya pili, inapenya mbingu ya tatu, inamfikia mfalme wa falme na anakosa amani. Tukimwabudu Bwana, Bwana anakaa kwa kiti, lakini tukiomba Bwana anasimama. Omba Bwana asimame, omba Bwana asimame, omba Bwana asimame. May the Lord arise and let all our enemies be scattered. I declare in the name of Jesus, sababisha Mungu asimame, na ni prayer peke yake itasababisha Mungu asimame. Omba asubuhi, omba mchana, omba usiku, omba muda yote. Kuna majibu, kuna majibu, kuna majibu. There is no dustbin of prayer. There is no dustbin of prayer. Kila maombi unayoomba inafika kwa mfalme wa falme, akujibu vile alijibu kanisa ya kina Petro. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Na unapoomba omba kwa imani, unapoomba omba kwa imani. In the book of Hebrews chapter 11 verse 6, pasipo imani huwezi mfurahisha Mungu na huwezi mpendeza Bwana, kwa sababu anayemwendea Bwana lazima aamini ya kwamba yeye yupo na tena anazawadia wale wanayemtafuta. Kwa imani tunaamini neno la Mungu lilifanya kila kitu. Rakabosakatarabadosa. Maombi yako ijibiwe kwa jina la Yesu.
Oh my God. Oh my God. Usiku naona huzuni wakati wewe haupendi maombi. Ni kama mtu amepewa silaha na naambiwa ukikuwa na hii adui akija usichelewe kuachilia trigger. Tena adui anakufikia, unaweka bunduki chini, unaweza kusema woi Mungu kama, woi Mungu kuja, woi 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 simba imefika, woi woi woi. Hivyo ndio vile watu tunafanya. Mungu amekupa silaha, na hiyo silaha mojawapo ni prayer. Kanisa siloomba ni kanisa imekufa. Wakaomba, malaika akaingia akachukua zamu. Biblia inasema malaika wa Bwana. Haleluya. Na siku yote utasikia Biblia inasema malaika wa Bwana, inaongea kuhusu Yesu Kristo. Hata kama alikwenda katika mwili, and because of Peter alivaa mwili wa angel na akarudi kumuokoa. Ndio kwa sababu unaona kuwa na mambo mengi. Alifika na kaambia Peter, akamgonga. Nataka.